Mchungaji, kupata waumini tatizo kwa watu wengi. Wewe unafanya namna gani kupata waumini?
Mwito ambao Mungu akikupea kama mhubiri ama mchungaji ili uwapate watu ni kazi ngumu.
Kazi ngumu.
Kazi ngumu sana, lakini Mungu akikupea mwito anakupea watu.
Kwa hivyo wachungaji mnajuana.
Tunajua wale ambao ni wapotofu katikati yetu. Vile tu lawyers wanajua wale lawyers wakora katikati yao na kadhalika. Hata sisi nazo tunawajua wa mwitu katikati yetu.
Mnajuana. Mchungaji, ni watu wanaaminiwa sana. Mchungaji, tumeona ya kwamba ushawishi wenu ni mkubwa sana kwa watu ambao wanafika kanisani. Ukiambia waumini siku ya leo mufike nyumbani na mkate ndizi zote, mtabarikiwa, watafanya hivyo. Ukate mahindi yote, ataenda akate yote. Ushawishi ambao wachungaji wanatupea kama waumini, unaweza zungumzia namna gani? Yaani ukiambiwa kitu na mchungaji, ataenda uchinje ng'ombe yako, utamuona Mungu, unapata mtu anafanya. Ikuwe namna gani? Tuchukuliaje maneno ya wahubiri? Na ukumbuke siku ya leo ni siku ya Jumapili, nimeweza kufika tu katika ibada, nimeweza kuwa na nimebahatika tu kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu kuwa na mchungaji. Na kumbuka, ikiwa tu ni mara yako ya kwanza kutufuatilia kwa mtandao, nasema tu karibu sana, karibu sana, na yangu majina tu ukumbuke tu kuniita Omwana wa Enoch. Mchungaji, labda niseme karibu ama wewe ndio utaniambia karibu?
Karibu sana.
Karibu sana.
Karibu sana hapa Jesus Worship Ministry International.
Ehe.
Hii kanisa ni kanisa ambayo Mungu amekusudia ukue hapa.
Nimeweza kufika mapema nikapata pia, nilifikiria nitakuwa wa kwanza, lakini mchungaji nikapata wewe umeshafika.
Mimi huwa nafika mapema.
Inakuaje mchungaji anakuwa wa kwanza pia kufika kanisa?
Ni sharti mhubiri akuwe mtu ya kwanza kuandaa madhabahu na kuwa tayari kwa kazi ambayo Mungu amemtuma kufanya.
Ulisema majina nani?
Jina yangu ni Fred Carter.
Fred Kata.
Yeah.
Mchungaji, kanisa hili. Ili kanisa ni lako.
Hili kanisa ni kanisa la Yesu Kristo, lakini mimi ndio mwanzilishi wake.
Mwanzilishi. Kukakuacha kwa familia yenu, labda kuna makanisa zingine, wengine kuna wahubiri.
Natoka kwa jamii ya wahubiri.
Wahubiri.
Babu yangu alikuwa mhubiri, mwanzilishi wa kanisa la Kianglikana.
Aha.
Baba yangu ni mhubiri wa kanisa la Kianglikana. Mimi nami nimekuwa mhubiri kutoka mwaka wa 95.
Mwaka 95.
Yeah.
Labda kidogo tu, ilianzia wapi maneno ya uhubiri?
Hii maneno ya uhubiri ilianzia nikiwa high school.
High school.
Nikiwa high school ni wakati ambapo nilikutana na wahubiri ambao walikuwa wanahubiri katika shule ya upili. Na ndio siku mimi nami nikawa hapo na nikapokea injili ya msalaba na nikapata wokovu Kristo Yesu.
Injili ya msalaba. Labda nini ilifanyika ndio ukasema sasa ukapokea injili? Nini ilifanyika?
Katika maisha yangu nilikuwa nahangaika. Nilikuwa nahangaika, nilikuwa shule, lakini nilikuwa nahangaika na ile hali ya kutojua hasa ni vipi ningeweza kumpendeza Mungu, kwa sababu nilikuwa nimejaribu mbinu zote za kufanya kazi ya Mungu katika kanisa la wazazi wangu, lakini sikuwa napata ile fulfillment katika moyo wangu ya kwamba niko naye Yesu ndani ya moyo wangu.
Lakini ulikuwa shule? Wewe ukamaliza high school ukakuja ukaanzisha kanisa. Kuanzisha kanisa unaweza anzisha namna gani?
Kuanzisha kanisa ni mwito ambao Mungu hukupea, na nilifika mahali nikawaona watu wa Mungu wanateseka, wako katika vifungo za dhambi, shida na mauti. Watu wanahitaji maombi, watu wanahitaji msaada, hawalijui neno la Mungu, wanaishi katika ile kitu inaitwa kutojua ama ignorance. Na nikajipata na kutana na watu na kuwatia moyo na kuwaombea na kuwahimiza ya kwamba wanaweza pata nafasi ya kusoma neno la Mungu na kupata utafsiri wa neno la Mungu.
Labda wakati huo ukianza maneno ya kuombea watu ulikuwa umeoa?
Nilikuwa kijana, nilikuja kuoa miaka mingi baadaye.
Ulikuwa kijana? Yaani ulioa kama tayari wewe ni mchungaji?
Nilioa nikiwa mchungaji, nilikuwa nimehubiri miaka 7 kama mchungaji.
Mchungaji kuoa nasikia inakuwa shida sana. Wewe ulipitia hiyo shida?
Kwa neema ya Mungu,
Mtu akisikia ai naolekea mchungaji kidogo na shida tutakula nini wachungaji na hizo.
wanaogopa. Watu wengi walikuwa wanaogopa kuwa mabibi ya mchungaji, lakini neema ya Mungu, kuna vile Mungu lazima akupe kibali na kupatikane mtu ambaye atakubali kuwa Kuoleka kwako awe bibi ya mhubiri ama mchungaji. Na hivyo ndivyo ilikuwa mwaka wa 2005.
Kwa hivyo mchungaji, labda tu mtu akitaka kuwa mhubiri ni nini inatakana azingatie?
Ni lazima,
Naweza amka tu niseme pia nimeanzisha kanisa, ama inatakana azingatie nini?
jambo la kwanza, ili uwe mhubiri mzuri ni lazima uwe mtu ambaye unampenda Mungu. Jambo la kwanza. Jambo la pili ni lazima uwe na mentor. Maana yake ni kwamba lazima uwe na mtu ambaye ni mhubiri ama mchungaji ambaye atakuonyesha njia ama atakuonyesha vitu ambazo lazima na sharti ufanye kufuatia tamanio lako ama mwito wako. Ndio ukifuata hayo maagizo utajipata ya kwamba unaweza kuwa mhubiri. Hakuna mtu anayekuwa tu, lazima mtu awe mentor.
Kwa hivyo wewe kuna mtu mwenye ni mentor yako.
Yes, kuna mchungaji na mimi ni matokeo ya wahubiri wengi ambao wamenisaidia katika maisha yangu. Hasa sana mchungaji wangu ambaye amenikuza katika mambo ya kiroho, ambaye sasa ni bishop mkubwa.
Mtaja kidogo pia anasikia vizuri.
Naweza mtaja ni Bishop Egri Opo. Huyo ndiye alikuwa pastor yangu aliyenifundisha neno la Mungu, aliyenibatiza kwa maji, aliyeni commission kuhubiri. Na ndiye wakati nilianzisha kanisa
Umejifunza kwake mambo mengi sana.
nimejifunza kwake kila jambo. Nimejifunza kwake kuhubiri, nimejifunza kwake kufanya sherehe zote za kikanisa, nimejifunza kwake, nimejifunza kwake kuoleka, nimejifunza kwake kuwa mtu ambaye anaweza pia nami kuwafanya watu wengine kuwa wahubiri.
Siku hizi watu wanaanzisha pia makanisa kwa sababu ya biashara. Jambo hili unaweza lizungumzia namna gani? Sio wito, si ati kusema nini, ni business.
Ni ukweli. Ni ukweli hata sasa hivi watu wengi wanafikiria kwamba ukiwa pastor utapata pesa mingi, watakupea sadaka.
Yaani mpaka ukisimama pale ukisema wewe ni pastor, mtu anaona business. Unaweza zungumziaje hili jambo?
Ni vibaya sana, ni jambo ambalo ni potofu sana katika mawazo na jinsi watu wanavyofikiria ya kwamba kuwa pastor ni kukuwa na pesa na kupewa sadaka. Nikiwa pastor wa zaidi ya miaka 30 sasa, naweza kukuambia kwamba ni uongo, ni ubatili, ni ujanja wa shetani kuwafanya watu wafikirie kwamba mapasta wakienda katika uhubiri ni pesa wanayotafuta.
Umekuwa kwa miaka 30 ukiwa pastor.
Miaka 30 nikiwa nahubiri. Yeah.
Kwa hivyo sio biashara.
Sio biashara, kwa maana kufika leo pesa mingi ambayo inafanya kazi ya ujenzi wa kanisa, kupanda makanisa na kufanya kazi ya kanisa, mimi ndo natoa mingi zaidi kuliko watu wote.
Oh.
Kabisa kabisa.
Mchungaji, inakuaje kwako?
Ni ukweli, natoa zaidi kuliko watu wote. Na sisemi ya kwamba hawaleti pesa, wanaleta pesa, wanatoa sadaka, wananibariki na pesa. Kila siku mtu atakutumia pesa. Lakini maono ambayo uko nayo kila wakati inakuanga kubwa kukuliko na kuliko hali yote ambayo uko ndani yake. So unahitaji kumtegemea Mungu kwa mapato ya kifedha na kuweza kufund na kufacilitate program zote za kazi ya Mungu na kanisa.
Kwa hivyo labda pia mke wako umekuwa mchungaji mdogo hivi kwa miaka 30.
Yeye tumeoana kwa miaka 18 sasa.
Kwa miaka 18. Kwa hivyo yeye pia anahubiria watu ama hiyo kipawa?
Yeye hasa yeye si mhubiri. Yeye si mhubiri, yeye ni mwimbaji.
Yeye ni mwimbaji.
Yeah.
Labda tunasema ukasema kidogo mke wangu naye pia akuwa anashikilia masuala ya kanisa, kama hapo unaona namna gani?
Si kila mmoja ameitwa. Ni sharti ieleweke ya kwamba si kila mmoja ambaye ni bibi ya mhubiri ni mhubiri. Kwa mfano, kama wewe ni mwalimu na uko na bibi, bibi yako hawezi kuwa mwalimu. Ama wewe ni engineer na ukaoa mwanamke, huyo mwanamke hawezi kuwa engineer kwa sababu ameoleka kwako ni engineer. Sasa ieleweke vizuri, kwa sababu wahubiri wengi wanafanyika kuwa wahubiri kwa sababu wako na mwito na wako na tamaa ya kuwa wahubiri.
Kwa hivyo ndani yao wahubiri wale ambao wanakuja tu na nia ya biashara, unaweza zungumziaje hili jambo?
Kunao, na ni ukweli kwamba kuna wahubiri wachache ambao wameingia katika uhubiri kwa sababu ni kujitafutia, ni kutafuta pesa, na tunawasikia na tunawajua. Sihitaji kutaja mtu yoyote, lakini tunawajua na hata wewe unawajua ya kwamba kuna watu ambao wako katika uhubiri ni
Mnawajua? Lakini sisi hatuwezi tukajua, kwa sababu kujua ya kwamba huyu mhubiri si ni ngumu sana kwetu kama watu wa kawaida.
kama watu wa kawaida. Yesu alisema ya kwamba watajulikana kwa matunda yao, kwa tabia zao, kwa vile wanavyojienendesha.
Kwa hivyo wachungaji mnajuana.
Tunajua wale ambao ni wapotofu katikati yetu. Vile tu lawyers wanajua wale lawyers wakora katikati yao na kadhalika. Hata sisi nazo tunawajua wa mwitu katikati yetu.
Mnajuana. Labda ukajua kama huyu mchungaji tabia zake si nzuri. Hatuwakani umewahi chukua kwa huu muda wote, ama umewahi sema tu hayo ni maneno yake, shauri yake na ni shauri yake?
Hasa nikiwa mhubiri ambaye nafanya watu wengine kuwa wahubiri, ni sharti ieleweke ya kwamba pia ya kwamba ukimwona mhubiri mwenzako anaenda isivyotakikana, isivyopaswa, ni sharti umshauri. Kama ni yule mtu unaweza kumshauri. Kuna wahubiri wengine ambao niko na mamlaka juu yao, lazima niwakemee, niwarekebishe, wakubali kurekebika. Na wakati huo huo pia kuna wale ambao hauna mamlaka juu yao, hakuna kitu utafanya juu yao, hata ukiwaambia mnaweza kosana, ni kuwaombea.
Kuombea.
Waombea kwamba Mungu mwenyewe aliye anayewaita watu wasaidie.
Mchungaji, kupata waumini tatizo kwa watu wengi. Wewe unafanya namna gani kupata waumini?
Mwito ambao Mungu akikupea kama mhubiri ama mchungaji ili uwapate watu ni kazi ngumu.
Kazi ngumu.
Kazi ngumu sana, lakini Mungu akikupea mwito anakupea watu. Na mara nyingi wahubiri huwa hatujui ni nani tumepewa, na tunaanza kutumia mbinu ambazo hazifai kunyang'anya watu kutoka makanisa ingine kuleta kwa makanisa yetu. Ni vibaya, hairuhusiwi, si vizuri.
Ni vibaya.
Lakini wewe ukiwa mhubiri, njia ya kupata wahubiri ni rahisi. Unataka kuwa mhubiri ambaye utahubiria watu, enda kwa watu wanaohitaji neno lako na mwito wako. Kwa mfano, mimi huwa nawapata washirika kwa njia rahisi. Naendea watu ambao wanahitaji neno la Mungu, wanahitaji msaada katika maisha yao, ni wagonjwa, tunaombea wanapona, wanahitaji kazi, tunaombea wanapata kazi, wako na shida fulani, ukiwahudumia na waone kwamba neema ambayo Mungu amekupea inawasaidia, watakuja kuungana na wewe. Wale waliomfuata Yesu ni watu ambao waliofaidika na huduma yake.
Hiyo ndio mbinu unatumia kupata,
Mbinu kabisa ya kupata washirika.
sio ile ya kuambia mtu ya kwamba toka kwa kanisa hilo, kwangu kuna mazuri.
Hiyo ni ufedhuli, hiyo ni ushetani, si njia ambayo inakubalika kimaandiko. Kama utamtoa mtu wa kanisa ingine aje akusaidie kwa kanisa yako, lazima ufuate njia ambazo zinakubaliana, zinakubalika.
Ukaombea mtu ambaye si wa dhehebu lako, alafu kwa kumshawishi kidogo, wakati umeombea ukaona huyo mtu akafanikiwa akaenda zake, akuji kwako, hatuwakani kama wewe umewahi chukua.
Kawaida ni kuwa unamjua mtu ambaye Mungu amekupea kwa moyo wake. Mtu akikuzwa na huduma yako mwenyewe atajileta. Na ukimshauri na kuelekeza mtu katika mambo ya Mungu na umwambie kwamba sasa wewe mahali uko hapa, ningependa usonge hapa ndio uweze kusaidika katika maisha yako ya kiroho, na aelewe na atambue, arecognize kwamba hiyo ni kitu ya muhimu kwa maisha yake, atakufuata.
Kumetokea wakati mingi ya kwamba unakuta mtu kwa mfano mchungaji alikuombea ukafanikiwa, ukaachana na huyo mchungaji. Huyu mchungaji anachukua hatua ya kusema ya kwamba atafunga njia ambayo alikufungulia. Jambo kama hilo kidogo naweza nizungumzia namna gani? Kwa hivyo sasa mchungaji anakuwa ya kwamba anafunga huyu mtu kwake, na hata huyo hawezi kuondoka kwa kanisa lako akaende kwingine, kwa sababu anahofia utafunga akose kazi.
Biblia inasema ya kwamba mumepokea bure, peaneni bure. Ukweli ni kuwa mtu ukimwombea mtu kama mchungaji na apokee msaada wa Mungu, apokee muujiza, apokee kazi, apokee ndoa na akusahau, si kazi yako kufuata huyo mtu.
Kumlani.
Si, hauruhusiwi na si Biblia kulaani mtu kama huyo, sababu wewe umeitwa na ni sharti uwe na moyo wa upendo wa Mungu ya kuwapenda watu, na tumeitwa tubariki na sio kulaani. Unaweza laani, lakini sivyo vile Biblia inatuambia, na Mungu hapendi hiyo, anataka tubariki. Sasa majaribu ya kutaka kulaani kwa sababu mtu amekukataa, amekosa kufanya vile ulikuwa unataka, si kazi yako hiyo, ni ya Mungu. Vengeance belongs to God.
Kwa muda wa miaka 30 wachungaji ni watu wanaaminiwa sana. Mchungaji, tumeona ya kwamba ushawishi wenu ni mkubwa sana kwa watu ambao wanafika kanisani. Ukiambia waumini siku ya leo mufike nyumbani na mkate ndizi zote, mtabarikiwa, watafanya hivyo. Ukate mahindi yote, ataenda akate yote. Ushawishi ambao wachungaji Wanatupea kama waumini. Unaweza zungumzia namna gani? Yaani ukiambiwa kitu na mchungaji, hata enda uchinje ng'ombe yako utamuona Mungu. Unapata mtu anafanya. Ikuwe namna gani tuchukuliaje maneno ya wahubiri?
Ukweli ni kuwa ukiwa na ng'ombe wengi ni sharti tukubali ya kwamba utakuwa na uchafu mwingi, samadi nyingi, matope nyingi mahali wanakaa. Ndivyo ilivyo pia katika uhubiri. Mahali kuna wahubiri wengi, nitarajia kwamba kuna makosa, kuna mambo mabaya mabaya kama hayo itaweza kufanyika. Na tumeelewa ya kwamba kuna watu wanatumia nafasi ambayo wamepewa na Mungu vibaya, kuwagandamiza na kuleta uharibifu na shida katika maisha ya wanaowafuata. Hasa sasa hii katika nchi yetu tumeona vile wahubiri wanavyowatumia watu wanaowafuata vibaya na kuwaelekeza katika njia ya kujiangamiza, kuwaua, kuwatesa na kuwaletea shida ya kifedha. Kwa mfano kuwaambia leta pesa yako yote nitakuombea na mambo kama hayo.
Ya. Mungu anakuja.
Hiyo mambo ya kudanganya watu hairuhusiwi na haikubaliki, na hao watu lazima wakuwe wakemewe, wakuwe condemned, waachane na mambo kama hayo, kwa sababu ni mambo inayoenda kinyume na mwito ambao tumeupokea kutoka kwa Mungu.
Mungu anakuja. Wanakuletea wewe lakini Mungu anakuja.
Na lazima tukubali ya kwamba haya mambo yote itakuwa, kwa maana shetani ako na kusudi na hachoki kuleta mambo ambayo yanapinga makusudi ya Mungu katika jamii.
Kidogo mchungaji, nilikuwa nauliza watu kama waumini, waamini aje mchungaji? Tuamini mchungaji kufika kiwango gani? Mchungaji hata akikwambia kitu usiamini tu, ama tuamini aje hapo?
Bible inatuambia kwa Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 20 mstari wa 20 ya kwamba ni kama muumini ni lazima umwamini Mungu na wewe utathibitishwa. Ni lazima umwamini nabii na utastawishwa. Ni muhimu sana umwamini mhubiri wako na umsikie mhubiri wako na kufuata ile kitu mhubiri wako anakuambia. Kitu ambaye ni ya caution kwa kila muumini ni hii ya kwamba unapoambiwa na mhubiri kufanya jambo lolote, ni lazima wewe nao uwe mtu ambaye uko na uzoefu wa neno la Mungu ambalo umekuwa ukifundishwa na unalisoma na una confirm ya kwamba hilo neno lipo vile ambavyo imeandikwa kwa neno la Mungu. Ndio tuepukane na kudanganywa ama kusababishwa kufanya mambo ambayo haikubaliki.
Mchungaji, nikawa na katika harakati yangu hapa na pale, nikapata hata katika mtandao mwingine akasema Yesu alikuwa na bibi na alikuwa na watoto. Naona masuala kama haya. Na wakati mchungaji atakuja kwa kanisa siku moja na asimame naambia watu Yesu alikuwa na bibi na alikuwa na watoto na wanaamini hivyo, itakuwa namna gani? Hiyo kidogo sijaridhika vile unaweka hiyo mistari.
Hiyo ni mafundisho ya upotovu. Na tunaambiwa kwamba katika nyakati za mwisho, katika Timotheo sura ya 3 mstari wa 1, nyakati za mwisho zitakuwa nyakati ngumu sana na mbaya sana, kwa maana tutakuwa na wahubiri watakao wadanganya watu, wahubiri ambao watatumia nafasi yao kuwagandamiza na kuwapotosha wengi. Sasa kitu ambayo ni ya muhimu ambayo sharti wanaosikia wahubiri wafanye ni kuwa ni lazima ujue ni nani mhubiri gani ambaye unatiika chini yake. Sio kila mhubiri unaenda kutiika juu yake, kwa sababu kama utaenda kukaa chini ya mhubiri fulani, ni sharti uheshimu wewe mhubiri, ukuwe mwaminifu kwake, umtii na ufuate anavyokufundisha, na kuna mafundisho tofauti tofauti.
Aha.
Sasa kama mhubiri ambaye umeenda kutiika chini yake ako na mafundisho potofu kama hiyo, hauna kitu utafanya, utafuata.
Kwa hivyo sasa mtu wa kulaumiwa hapa ni mwenye anachukua hayo mafunzo.
Watu ni sharti wafunzwe mafundisho na watambue ni nani wanamfuata. Kuna uwezekano utafuata mhubiri ambaye ni mpotovu, ambaye anafundisha wrong doctrine ya kujiua mwenyewe, ya kujitesa, ya kujigandamiza.
Ehe.
Kuna wahubiri wanafundisha watu usiolewe kwa maana Yesu anarudi, siku za mwisho zimefika.
Aha.
Tumeona haya mambo mengi sana
Mchungaji, labda ili swala mpaka tunaona watu wanafuata hiyo mafunzo, wanasema labda kwa kanisa lako kufunga, watu wanafunga namna gani?
katika kanisa. Ni mafundisho ya Kristo Yesu ya kwamba ni lazima tufunge.
Style gani ya
When you fast, lazima tufunge, na kila mshirika ni lazima afunge. Lakini hii kufunga ni kufunga ya hiari yako kulingana na vile neema ya Mungu inakuwezesha. Kuna ile mfungo ambao kama mchungaji naagiza kanisa mzima kufunga, na hiyo mfungo kama hiyo ni lazima washirika wafuate, na Kitu huwa tunafanya ni kuwa tunafuata mwelekeo na vile Mungu ametuonyesha katika neno lake.
Kwa kuhakikisha kanisa lote linafunga, unafanyaje? Mtu anafungia nyumbani ama ni kwa kanisa?
Wanaitwa kanisani, siku ya kufunga inakuwa kanisani, wanakuja kanisani na wakati hiyo kunakuwa na neno la Mungu, kunakuwa na kuimba, kunakuwa na kusifu Mungu, kunakuwa na kupea watu nafasi ya kushiriki maneno ambayo Mungu anawazungumzia, unabii unatolewa, unatafsiriwa, watu wanaconfirm.
Kwa siku kama ngapi? Inatakana kama siku. Kufunga mzuri ni siku ngapi?
Kufunga mzuri haitegemei masiku ama masaa. Mtu anaweza funga chakula kimoja asubuhi, mchana ama jioni, lakini kuna ile total fast huwa tunafanya, lakini hatuwezi pitisha siku 3.
Huwezi pitisha siku 3. Kwa hivyo ule mwenye anasema afunge wiki 2 hapo kidogo.
Yes. Hapana, hapana, hatuwezi advise jambo kama hilo.
Yesu alifunga siku 40 usiku na mchana.
Yesu alifunga siku 40, alikuwa na hiyo neema na alifunga akikunywa maji.
Alifunga
Hakuna mahali Bible inasema ya kwamba Yesu hakuwa anakunywa maji. Alifunga siku 40 ndiyo, lakini wakati ambapo alikuwa anakaribia kufungua, Bible inasema ya kwamba alikuwa na njaa, hakuwa na kiu. Ukikosa kunywa maji siku 7 utakufa.
inasema alikuwa na njaa.
Alikuwa na njaa, sio kiu alikuwa nayo. Ieleweke vizuri, kwa sababu kisayansi madaktari wanakuambia ukikosa kunywa maji siku 7 utakufa. Sasa kwa nini ujiue kwa kufunga siku 40? Kukosa kunywa maji. Kuna aina tofauti tofauti ya mfungo. Kuna ile mfungo unafunga kwa kunywa maji peke yake, unaweza fika siku 40, lakini kwa kuelekezwa na daktari na kulingana na vile Mungu amezungumza na wewe kupitia kwa mhubiri yako. Na hakuna mhubiri atakwambia uanze kufunga siku 40, hapana. Kwa hivyo mambo ya imani lazima kuwe na maandiko, scripture ambayo unasoma, ile ambayo inakuonyesha hivi ndio vile Yesu alifanya. Mfungo wa Yesu, alisikia njaa, hakusikia kiu.
Kwa hivyo kuna kitu alikuwa anakunywa.
Maji ni ya muhimu, 90 something percent ya mwili yetu ni maji. Sasa ukinyima maji, unataka kufa haraka mwenyewe peke yako.
Kufunga mtu badala ya maji anaweza kunywa soda ama soda ni.
Mfungo ya kukula, ya kukunywa inaruhusiwa. Ukiamua ya kwamba utafunga siku 3, lakini kwa hizo siku 3 utakuwa unakunywa soda, ni sawa. Inategemea na vile umeamua ya kwamba unataka kufunga, kujinyima nini.
Kwa hivyo mtu, na ni wakati gani nitakana nifunge? Wakati ninaona niko sawa, wakati ninaona sasa niko na matatizo, wakati naona sina chakula, ama ni wakati mgani? Kwa sababu wakati unasema kwa kanisa watu wakuja sasa, hili ni wiki la kufunga, labda ni uamuzi wako, sio wangu. Wale ambao hawajakuwa tayari kufunga wakati huo, kama mchungaji unafanya nini?
Yule ambaye hayuko tayari kufunga wakati huo, hakuna mtu analazimisha mtu kufunga. Na ndio sababu nimesema ni jambo la muhimu sana ukiwa katika kanisa umtii mchungaji wako, ukuwe mwaminifu kwa mchungaji yako na ufuate mafundisho. Na mafundisho unayafuata kwa sababu unajua huyo mtumishi wa Mungu ni mtu ambaye anaaminiwa. Wahubiri wengi ambao hawawezi aminiwa ni wale wahubiri ambao hawajulikani wanakotoka. Hawana baba wa kiroho kwa maisha yao, mtu anayeweza kuwaelekeza. Kwa sababu mimi kama mchungaji nikiwapotosha washirika wangu, wako na direct njia ya kuweza kumfikia bishop yangu ambaye ni baba yangu ya kiroho ama pastor yangu, arekebishe makosa ambayo mimi nimefanya. Wahubiri wengi hawana utiifu wa kutiika kwa mhubiri mwingine ambaye ni baba ama aliye na mamlaka juu yao. Na hiyo ndio mahali shida inatokea katika upotovu huu.
Mchungaji kidogo, nimesikia katika mahubiri yako ukitumia lugha moja sana. Wale wengine labda wenye hawapati ujumbe unawafanya namna gani?
Katika kanisa ni sharti kuwe na mkalimani. Lakini tukiwa kanisani na watu wanaosikia lugha fulani, nitahubiri kwa hiyo lugha. Lakini ukipatikana mtu ambaye haelewi hiyo lugha, lazima tuwe na wakalimani, na tuko na wakalimani kanisani kwetu.
Uko na wakalimani.
Kalimani wa Kiluhya, kalimani wa Kiswahili. Sasa hivi tunatafuta mkalimani wa Kifaransa. Kwa sababu huduma inataka ipanuke, tunataka huduma ipanuke, tutafikia watu wa.
Hao wakalimani wanalipwa ama ni kazi ya Mungu tu?
Kwa sasa ni shukrani tu ya kitu kidogo kulingana na vile Mungu amebariki kanisa na huduma kwa sasa. Lakini mbeleni tutawalipa.
Mbeleni mtawalipa.
Watalipwa mshahara, wacheza vyombo watalipwa, waimbaji kwa kiwango fulani watalipwa.
Watakuwa wanalipwa.
Kwa sababu kazi wanaofanya itakuwa kazi inayohitaji kuwepo kila wakati na wasiende kufanya kazi nyingine mahali ingine.
Kwa hivyo mchungaji, wewe unasisitiza ya kwamba mambo ya Mungu yawe ya Mungu, lakini kuongeza kidogo tu, mtu akakuja anataka umuombee, alafu anataka umpee ka something.
Kama wahubiri nitaweza kukuambia ukweli kabisa ya kwamba wahubiri tunasaidia watu sana. Washirika tunawasaidia, watu wa kawaida tunawasaidia. Kuna watu wanakuja kanisani Jumapili baada ya ibada, unawapata wanataka kuona mhubiri, haja yao ni kuwa sina transport, nataka niende mahali, niko na ugonjwa na nahitaji bili hospitali namna hivi, mtoto wangu ameshindwa kwenda shule. Hiyo mambo yote tunayafanya hapa. Kuna watoto tunapeleka shule, kuna watu tunasomesha, kuna watu tunalipia bili zao za hospitali, kuna watu tunapeleka college, kuna watu tunasaidia njia tofauti. Wengine hawana mavazi tunawapea chakula kama hizo. Tunaishi kwa dunia ambayo iko namna hii.
Kidogo mchungaji, kando na hiyo umeniombea, nasema mchungaji unipea kitu kwa kupost biashara yangu, kama maji hivi, ka kitu niende nako. Unafanya namna gani hapo?
Imani yetu na mafundisho yetu haiendi kwa viwango kama hizo, lakini mahali ambapo neno la Mungu linakubali, kuna uwezekano ya kwamba kama katika Biblia tunasoma ya kwamba Mtume Paulo alikuwa anawapea watu vinguo ama handkerchiefs, na wakienda zikiombewa, wakienda mahali wanawekea wagonjwa, wagonjwa wanapona. Hiyo tunaona katika maandiko. Tunaona katika manabii anachukua nguo ama vazi yake, hiyo vazi ukienda nayo ukifika mahali na ulitumie kufanya kitu yote, kusema kitu yote, unapata msaada wako unakuja. Hiyo ambayo inapatikana katika maandiko tunakubali, lakini ile isiyokubalika katika maandiko, na mimi sitaki kuzungumza juu ya wale wahubiri wanaouza maji na vitu kama hizo, sababu sijui Mungu aliwazungumzia namna gani na sijawahi kukutana nao, ni wanielezee ni nini neno la Mungu liko wapi linaloonyesha mambo kama hayo. Siwezi inuka kusema jambo ambalo sielewi hasa, lakini naangalia yale ambayo imeandikwa katika neno la Mungu.
Lakini kwako umepatana na watu kama hao, mtu amekuja umuombee na anasema mchungaji, yani amezoea kupewa.
Kuna watu wanakuja kanisa
Kwako pia amekuja anataka umpee.
amezoea kupewa.
Mtu kama huyu ukamshughulikia namna gani?
Mtu kama huyu akija, kama atakubali kupata, wako kila mahali.
Na umaipatana nao? Ulifanya nini?
Kuna mtu kabla umwombee ni lazima anataka vitu fulani zikae kwa njia fulani, mwingine anataka lazima afunge kitambaa, mwingine anataka uombe kwa njia fulani, mwingine anataka umwambie neno la kiunabii ambalo hauna, mwingine anataka umpee maji ambayo umeombea.
Haya. Haya.
Mimi kitu naweza fanya, huwa nawapea watu mafuta ambayo nimeombea, anointing oil, ambaye ni kibibilia kabisa. Hiyo huwa napea watu na tunatumia vitu kama hizo. Kama kitambaa mimi naweza kupea nguo namna hivyo, kwa sababu hiyo inapatikana kimaandiko. Lakini ile inapatikana kwa maandiko mimi hutanishurutisha kufanya namna hiyo.
Labda kama ukinipea hiyo mafuta, hii mafuta unatoa wapi?
Ni mafuta ya kawaida, normal ordinary olive oil.
Ni hii ya ng'ombe tu, ya ng'ombe hii
Hapana, olive oil. Wachana na ng'ombe imetumiwa vibaya. Olive oil, ordinary olive oil ambayo iko na kazi katika kanisa. Sisi kama wahubiri inatumika katika kanisa ni olive oil, na unajua olive oil iko na chembe chembe, vile imetengenezwa ni mafuta ambayo iko very soft, mafuta ambayo inatumika kikuhani katika nyumba ya Mungu. Hiyo ya kuanoint watu nayo kulingana na kitabu ya James na maandiko mengine katika Biblia. So hiyo anointing oil, mimi kama mhubiri niko na mamlaka ya kuiombea.
Kuiombea.
Yanakuwa mafuta ambayo imebarikiwa ama imeombewa. Na ukienda nayo uombee mtu mwingine nayo uweke kwa mgonjwa, atapona, kwa sababu kuna nguvu ya Mungu, na mafuta ni gari inayobeba nguvu ya Mungu. Ni kama ishara vile unajipakanga mafuta ndio ung'are, ndio vile ilivyo na mafuta haya. Ikifika mahali iguze mahali fulani, nguvu ya Mungu ambayo imeombewa itaguza maisha yako.
Kwa hivyo ikafika mahali ukasema mafuta imeisha, huwezi ombea watu, jambo kama likafanya.
Ni vibaya na si maandiko kusema namna hivyo, kwa sababu maombi haya ni bure, ni maombi ambayo unaomba kwa nguvu ya Roho Mtakatifu. Huwezi sema kwamba vile mafuta yameisha sasa siwezi waombea. Ni sharti waombee.
Mimi naweza chukua nunua hiyo mafuta niombee na nitumie.
Unaweza, kwa sababu hivyo ndio vile ambavyo tunafundisha watu ya kwamba ni lazima uwe na imani ambayo imani yako unajiaminia, na mtu ambaye ni mwombezi wako zaidi ni wewe mwenyewe kuliko mtu mwingine yote.
Wewe mwenyewe.
Yes. Sharti ujiombee, kwa maana ombi lako ni ombi la nguvu sana kuliko ombi lingine lolote.
Sio nikimbia kwako mchungaji.
Sio kukimbia, lazima watu imani yao wajenge.
Mchungaji napika simu ashiki, ninakufa mchungaji.
Hapana, sio hivyo. Tumeitwa kuenenda ulimwenguni na kuhubiri Injili, tukiwafundisha watu yale mambo Yesu ametuamrisha.
Ili ya kwamba nao pia wapate uwezo ya kuweza kupata ufahamu wa neno la Mungu na wawafundishe wengine, wawaombee wengine na wawasaidie wengine.
Kwa hivyo watu wasitegemee tu ati bila mchungaji kuomba, bila ametoka kanisa Jumapili atakutana na mchungaji tena amsomee neno.
Hapana, ni vibaya kuchukulia namna hivyo, hata kama ni muhimu kuwa na mtu ya Mungu ambaye ataweza kukusaidia katika maisha yako. Ni kutumia wahubiri ama watu ya Mungu vibaya, kuwafanya ya kwamba ni lazima kuombee ndio ufanikiwe.
Aha.
Mbona wewe neno la Mungu hili limekuja kwa watu wote? Mhubiri kazi yake ni kukusaidia uelewe neno la Mungu. Kisha lielewa, utambue mwito, utambue neema ambayo Mungu ameweka juu ya maisha yako. Yeye ni kukusaidia na kukutia moyo na kukusaidia mahali ambapo wewe hauwezi mwenyewe.
Kwa hivyo kwa ujumla tukielekea kumaliza, labda unaweza zungumziaje watu sasa kwa imani? Unajua imefika mahali watu imani wameweka tu kwa mchungaji kabisa kila mahali. Wafanye nini?
Biblia inasema ya kwamba imani huja kwa kusikia na kwa kusikia neno la Mungu. Jenga imani yako. Kaa chini na neno la Mungu, soma neno la Mungu, tafakari juu ya neno la Mungu, omba na neno la Mungu, hasa maombi yale tunayoomba kwa neno la Mungu, kulingana na neno la Mungu. Ni maombi ambayo inaleta mabadiliko makubwa katika maisha ya watu. Na si vibaya kumtegemea mhubiri, kwa maana wahubiri ndio chanzo cha ustawi wetu. Wahubiri ndio chanzo cha ustawi wetu, lakini tusiwatumie wahubiri vibaya kwa njia ya kwamba tunawategemea wahubiri kwa maisha yetu ya kila kitu. Hapana, mhubiri ni mtu wa kukushauri, kukuombea na kujibu maswali yako na kukuelekeza. Maisha ingine wewe mwenyewe jiishie na umtumikie Mungu chini ya huyo mhubiri.
Ningependa uzungumzie tu huyu mchungaji ambaye labda yeye anaona asipohubiri kwa kanisa lake inakuwa ni mbaya, hata kama amepanda ndege hiyo siku atahakikisha amefika ahubiri ndiye arudi kule. Unaweza wazungumzia namna gani?
Mhubiri
Labda wewe pia unafanya hivyo, nisiwe nimekuingia sana.
kama mhubiri, Mungu amekuita kwa congregation yako. Congregation yako, wewe ndio mchungaji, ni lazima uwalishe, lazima uwanyweshe maji ya neno la Mungu. Na ni muhimu ya kwamba mhubiri akuwe kanisani kila Jumapili ili ahudumie kondoo ambao Mungu amemweka kama msimamizi juu yao. Na kama utaenda kusafiri, na ndio sababu tunasema ya kwamba kama mimi nikitoka hapa nikienda mahali kwingine, Mungu amenisaidia kukuza watu wengine ambao ni wahubiri kama mimi.
Aha. Unakuza kanisani.
Ufanisi ya mhubiri ni kukuza watu ambao wako kama wewe, watu ambao wanafanya kama wewe, watoto wako wa kiroho ambao umekuza. Vile mimi pasta yangu amenikuza, amenifanya vile niko sasa, mwenyewe naweza jisimamia. Sasa mimi nikitaka kutoka kanisani kusafiri Ulaya ama kusafiri Amerika ama kusafiri Asia, nitamwambia kwa wale watoto wangu ambao nimekuza, nitachukua mmoja nimwambie, sasa wewe, mimi naenda Ghana, kanisa nimeweka kwa mikono yako, hubiria watu ya Mungu, ombea watu ya Mungu, mahali uko na shida uliza, nitakusaidia kwa njia za mitandao, na kuna mbinu nyingi za kuweza kuwasiliana.
Kwa hivyo hapo uko wazi kwao, si ati unahofia kwamba unaweza kuta amebadilisha, amechukua.
Si lazima, yeah, hapana.
Kukatokea kama siku moja akashika network alafu akakata watu akaenda nao, ama unakuta sasa
Tumekuwa na hali kama hiyo mahali ambapo unamwacha mhubiri badala ya kufanya kwa ile imani na kwa ile maagizo ulimpa, unampata ametoroka na watu.
unarudi unakuta mambo imebadilika. Yeah. Unakata wako. Hiyo
Hiyo ilikuwa, lakini sasa saa hii mafundisho na neema ambayo Mungu anatupea saa hii ni kuwafanya wana, kuwafundisha watu wengine kuwa kama wewe vile ulivyofundishwa.
Ilikuwa.
Paulo alimwambia Timotheo, na haya maneno ambayo ninakupea uwapee watu wengine waaminifu. Sasa hii tunawafundisha watu kanisani kuwa watu waaminifu. Na siogopi nikitoka hapa, kwa maana ninapotoka hapa nishafundisha watu waaminifu kuwa waaminifu kwa Mungu na kwangu na kwa kanisa. Sasa mtu akijaribu kuwapotosha watamkataza, watamwambia wewe, hii itikadi umeleta hatukubali. Sasa mimi sina uoga na huwa nasafiri, naenda naacha kanisa, yule niliachia atakuwa mwaminifu.
Aha. Hauna uoga.
Secure, very secure.
Kwa hivyo wachungaji wengine wanaumia sana.
Hawa wanaumia, hawajawaamini wana, hawajainvest kwa wana wao.
Umeambia wasikuwe na uoga.
Na ni muhimu sana, baba, utazeeka, utakufa. Kanisa lazima itaendelea. Lazima ukuwe na mtoto ambaye unaachia, unasema wewe utaendelea. Na wengine hawatampiga vita kwa sababu umemwachia, watamsupport kwa sababu wanaheshimu mamlaka na wana uaminifu kwako na kwa huduma yako.
Aha. Mm.
Labda ule ambaye anatutazama tu anasema huyu mchungaji kuna mafunzo mazuri, kuna maneno mazuri, naweza mfikiaje? Angalau pia huwa unaombea watu moja kwa moja kwa simu tu, akiwa ng'ambo, akiwa wapi, unaweza ombea mtu, unaweza mshauri.
Hiyo inafanyika, tunawaombea watu mahali popote ulipo, tunapatana. Utanipata kwa namba ya simu ukiingia kwa mtandao.
Wape tu namba ya simu, itakuwa ni vizuri.
Ukitaka kunipata utanipata kwa namba ya simu 0722 688 492.
Hiyo namba inapatikana saa ngapi wapige simu? Saa 6, saa ngapi, ama kila masaa yote tu mtu akiwa
Hiyo namba iko open wakati wowote, siku na mchana.
wakati wote.
Itapatikana hata kama nimelala mahali nitashindwa kuichukua, nikiamka nitapata, nitaweza kuwasiliana na wewe, kwa maana najua mimi ni mhubiri na ni lazima tusaidie watu ya Mungu. Kama huwezi nipata kwa njia kama hiyo, unaweza tuma ujumbe kwa hiyo namba ya simu, unaweza niandikia email, unaweza tuma hiyo namba ya simu pia ndio iko na WhatsApp. Unaweza tuma ujumbe wa WhatsApp, unaweza tuma ujumbe wa Messenger, kwa sababu hiyo namba pia ndio iko kwa mtandao ule wa Facebook.
Aha.
Na unaweza nipata kwa njia nyingi.
Kwa hivyo unapatikana Facebook wapi?
Napatikana Facebook. Ukienda Facebook niko na Facebook page yangu mwenyewe binafsi, Fred Kata. Ama uende katika Facebook account ya kanisa, Jesus Worship Cathedral.
Hapo Facebook unafanya nini?
Hapo Facebook nahubiri kila siku.
Unahubiri kila siku?
Nahubiri kila siku, kila siku huwa nahubiri asubuhi. Ukienda Facebook utapata kuna mahubiri hapo, utanipata hapo. Niko Facebook kila wakati. Na utapata update ya kila jambo ambalo tunalifanya kanisani. Na pia ukienda pale Facebook utapata post ya neno ambayo inaweza kutia moyo kwa kila siku.
Aha.
Huwa tunatuma neno ya kukusaidia kila siku.
Kwa mtandao wa YouTube wenye wanafuatilia wafuatilia namna gani?
Kwa mtandao wa YouTube, ukitaka kufuata katika mtandao wa YouTube utanipata, uta search jina langu la YouTube ni Apostle Fred Kata. Na ukiingia katika ukisearch hiyo Apostle Fred Kata utatupata katika mtandao, na utaingia kwa mtandao ukitafuta jina ya huduma hii Jesus Worship Ministries International utatupata pale.
Aha.
Ukifika hapo unaweza like na kusubscribe kwa account zetu na pia utaweza kutupata.
Aha. Labda kuna jambo unaona ni vizuri usungumzie ambalo sijakuuzia tu, ukapea watu.
Wakati ambao tunaishi ndani yake ni nyakati za mwisho. Kuna mambo mengi ambayo inafanyika hapa duniani na kuna hali nyingi na shida nyingi zinazowakumba watu. Hata wewe najua kuna mambo ambayo yanakusumbua katika maisha yako. Na jambo la muhimu ni kuwa ni lazima tujenge imani yetu katika neno la Mungu na maombi. La msingi kabisa ni neno la Mungu. Watu wengi hawataki kusoma neno la Mungu, wanataka kusikia tu wahubiri wakiwaambia mambo. Mhubiri niambie, nakaaje leo, nafukuaje? Hapana, enda neno la Mungu, Mungu azungumuze pamoja na wewe na uombe. Hayo mambo ya kimsingi, give yourself wholly to the word of God and to the ministry of prayer. Mungu atakubariki katika maisha yako, na uwe na mhubiri ambaye ni wa kuaminiwa, mhubiri ambaye hata wahubiri wengine wanasema huyo ni mhubiri mzuri. Usiende kwa mhubiri ambaye hatembei pamoja na wahubiri wengine, hakuna kitu wahubiri wengine wanaweza sema juu ya maisha yake. Epukana na wahubiri kama hao. Hakikisha uko na mhubiri ambaye ako na wahubiri juu yake ambao anatiika kwake, na mhubiri ambaye mwenendo wake, mafundisho yake yanakubalika na yako katika neno la Mungu.
Ni vizuri sana. Kumbuka mpenzi mtazamaji, amekuwa tu mahojiano ya moja kwa moja, nikiwa naye mchungaji ameweza kusema jina.
Jina langu ni Fred Kata.
Umesikia jina na imekuwa ni vizuri sana.
Pastor Fred Kata.
Unatufuatilia tu kwa mtandao. Umesikia mchungaji vile ameeleza maelezo mazuri pia. Jina la mtandao ameweza kuweka pale, kumpata kwa Facebook, kumpata kwa WhatsApp, utakuwa unawasiliana naye tu moja kwa moja. Na ni vizuri kuwa na wachungaji kama hao ambao wanasema ukweli. Na nimechukua fursa hii kuhakikisha tu ya kwamba katika kujua ukweli nimeweza kuuliza kwa niaba yako. Unataka kupata mahubiri yake moja kwa moja, ingia tu kwa mtandao wake na utakuwa unapata mahubiri mazuri sana na utakuwa unabarikiwa. Ukiwa na swali ukaweza kumuuliza, ukiwa na neno lolote ufanye uamuzi ambao mchungaji ameweza kusema, usikimbilie tu, lakini ukuwa unafanya uamuzi kulingana na vile mchungaji amesema. Nasema tu ni asante sana kwako. Mwenyezi Mungu aendelee kukubariki hadi wakati mwingine, nami ukiendelea kunifuatilia, fuatilia channel ya mchungaji, fuatilia kwa Facebook, Na utakuwa unabarikiwa. Hadi wakati mwingine, wacha mchungaji atumalizie kwa ombi.
Tuombe. Baba, tunakushukuru kwa sababu ya maisha ya kila mmoja ambaye ni mtazamaji ambaye anafuata hii muktadha. Tunaomba ya kwamba Bwana wabariki, waponye magonjwa yao, wapiganie kwa kesi zote wako nazo kotini, washindanie katika masomo yao, ndoa zao na biashara zao. Neema iongezeke kwa maisha yetu. Naomba haya yote kwa jina la Yesu Kristo aliye Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante sana mchungaji.
Mungu akubariki sana mtu ya Mungu.
Amen.
I'm blessed.
Amen.
Amen.
Tutaendelea kuhakikisha kwamba watu wa Mungu wanapata neno vile inatakikana, kwa sababu ni kama ulimwengu inataka kwenda kando kidogo.
Amen.
Kupitia na mashauri haya, niko na matumaini ya kwamba wengi watabarikiwa.
Amen. Mungu ni mwaminifu.
Amen.
Asante sana.
Kumbuka kuniita tu mwana wa Enoch na utakuwa unabarikiwa sana. Mungu akubariki.
Amen.